Na mtazamaji, karibu tena. Serikali ya Rais William Samoei Ruto leo imepokea habari za kusikitisha siku moja baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada tata wa fedha wa 2023. Haya yanajiri baada ya Benki ya Dunia kumwonya Rais William Samoei Ruto dhidi ya ongezeko la ushuru katika mwaka ujao wa fedha. Kulingana na taarifa kutoka Benki ya Dunia, ushuru mpya unaweza kuishia kupunguza kasi ya shughuli za kiuchumi na ukuaji. Katika chapisho lao la hivi punde katika taarifa ya uchumi wa Kenya KEU, benki hiyo ilisema kwa viwango vya sasa mapato ya kodi tayari yamerekodi ukuaji wa kawaida, lakini kwa gharama ya shughuli za kiuchumi. Kulingana nao, hatua hiyo imesababisha ukuaji duni wa ajira na matumizi ya kaya. Zaidi ya hayo, Benki ya Dunia ilisema kuwa mageuzi ya kodi yanayoendelea ndani ya mswada wa fedha wa 2023 pamoja na ushuru wa juu wa umeme na sera ngumu ya fedha nchini yatapunguza matumizi ya kibinafsi ambayo ni kichocheo kikuu cha mahitaji kumradhi ya ndani katika nchi kama Kenya. Nikinukuu taarifa iliyochapishwa na NTV Kenya, World Bank warns Kenya on new taxes.